Tatizo mama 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 mazoea. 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 Nimekuzoea, nimekuzoea, mimi nimekuzoea, zoea, mimi nimekuzoea, mimi nimekuzoea.
Tupo pamoja ndugu yangu, usiwaze wala nini. Si unajua tena mimi familia yako ni kukupinga ni da wala kukutenga wewe useme kwamba eti nimekuacha tu kisa umeathirika. Uongo, wewe ni damu yangu. Kama kawaida maisha yanavyoenda, sema utaforce dawa ukae sawa ili hali yako irudi kama mwanzo.
Mabraza wachache wenye mawaidha kama ya kwako. Yaani mabraza wachache wenye mawaidha kama ya kwako. Yaani ukikutana na mtu kama wewe kwenye dunia ya sasa hivi itakuwa uongo.
Usiwaze ndugu yangu.
Wabraza wa dua
Usiwaze familia, usiwaze.
wakubali.
Kwa ngoja mimi nicheze mbele niingie kwanza mtaani nikamcheki, maana yule pale mdogo wangu wewe mwenyewe si unamjua sasa hivi ananichanganya akili kinoma.
Nakuomba ukubali kuolewa.
Hapana kaka, mimi hapana. Inabidi tu nifanye kazi kama shule imeshindikana kakao. Bado sijafika. Kaka, leo mimi naitwa mke wa mtu kaka, mimi jinsi nilivyo hivi. Leo mimi naitwa mama kaka. Kaka, bado.
Mdogo wangu, hebu nakuomba nielewe. Nakuomba unisikilize mimi kaka yako. Nisikilize nachokiongea. Mimi mwenyewe nilipenda wewe usome mdogo wangu. Kama umeshindwa kunisaidia mdogo wangu, mimi kakako nimekuambia. Haya, mimi sina shida. Ila wewe kama labda wewe ipo siku moja utakuja kunikumbuka mimi kaka yako, kwamba matatizo yakishatokea ndo utakuja kujua kwamba mimi nilikuwa nakuomba mdogo wangu.
Kwa umepanga mimi niolewe, si eti?
Hapana mdogo wangu. Mimi sikupanga wewe uolewe.
Hebu usifike sana mbali kaka, unaweza ukaniambia unataka kunioa ni nani?
Unakumbuka siku ile wakati tunakula pale nje?
Kwa hiyo huyo ndo anataka kunioa mimi.
Mbona kama unakaza jicho? Ndo mwenyewe.
Basi nitaolewa naye. Hamna shida.
Mdogo wangu ndo umefika huko tena?
Baba,
Naam mwanangu.
Mangi kaniagiza akasema hivi, kaniagiza akasema zile nyama ulizomnunulia yule dada, yule dada amesafiri. Kwa ameniagiza nije nikupe, sio zikachacha.
Vipi, umejisikiaje? Shoga yangu raha eh?
Raha ndio. Raha shoga yangu.
Jamani.
Tunakumbushia za zamani.
Ah, nakumbuka tupo kama tunasoma shule kule private jamani, nikaga raha.
Japokuwa wengine tumekuja kuzijulia hizi mambo hizi ukubwani kama hivi yani.
Shoga yangu hujasomea shule za private.
Sasa shoga yangu, hivi mimi na private wapi na wapi? Kuja kujulia haya mambo ukubwani kama hivi.
Hivi shoga yangu, hivi nifanyaje ili yule mkaka jamani aache kunifuatilia? Unajua yule mkaka ni ananifuatilia. Mkaka ni ananisakama.
Kiukweli hapo shoga yangu mimi hata sijui nikusaidiaje. Yaani nashindwa hata nikusaidiaje. Ila mimi nina wazo.
Wazo gani?
Unamwona kakaangu? Kakaangu yeye nahisi haumfahamu. Lakini mimi kakaangu anaweza akakusaidia.
Anaweza kanisaidia?
Tatizo mama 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 mazoea. Tatizo mama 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 mazoea. Tatizo mama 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 mazoea. Tatizo mama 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 mazoea.
Bibi Koome ameniagiza nije nikupe, sio zikachacha.
Ah. Sawa.
Alafu baba, mimi naomba hela, alafu baba mimi nikanunue kwa bibi.
Ah, sawa. Nakuja huko kwa bibi yako. Sawa.
Kakaangu yeye nahisi haumfahamu. Lakini mimi kakaangu anaweza akakusaidia.
Anaweza kanisaidia?
Ndiyo.
Shoga, yani nitashukuru sana maana hivi unajua yule mkaka ni jamani ni ananipa mawazo mengi kichwani.
Ili jambo tukimpelekea kakaangu, mimi nahisi atatusaidia. Ukienda pale ukimuelezea kakaangu, kila kitu kinakuwa sawa.
Kakako ni gani? Shoga, sikia nikwambie. Kumbe kakako anaweza akanisaidia.
Yaani hili swala tumpelekee kakaangu. Yaani kwanza mimi kaka mwenyewe naishi gani hivi mpaka namuogopa.
Kakako. Ama kweli Mungu ameniona. Maana nilikuwa nawaza kama kakako kweli ni gangster, anaweza akanisaidia. Kwanza akimkamata tu, akimkunja, sura yake inatisha tisha. Anatisha.
Mimi si ndo nakwambia kakaangu gangster.
Shoga, kama vile namuona.
Sasa yule anatulia tu. Yaani yule mtoto mdogo sana. Yaani issue tumpelekee kakaangu.
Natamani kakako amshike, amfinyage finyage. Unajua ni amzibue. Shoga, bora tu tuende, maana naona kama vile nachelewa.
Tena twende sasa hivi, make huu muda kaka yupo nyumbani.
Kweli ataweza akanisaidia? Sio tuende tufukuzwe, shoga yangu.
Kakangu namuaminia, mimi nampaga michongo kakangu. Yaani mchongo tukimpelekea, mbona chapu tu, huyo mkaka anatulizwa.
Yaani natamani amshike, amweke hapa hivi, amshike mpaka aseme yote, nakwambia.
Yaani ni hapa atatulia.
Kweli. Yaani natamani amshike. Aya bwana, twende.
Majibu utayapata. Wewe twende sasa hivi.
Aya.
Haya twende.
Karibuni wadogo zangu. Shida nini? Mmefika tunaona mmekaa kimya.
Kaka huyu hapa rafiki yangu. Pi. Huyu hapa ndo kaka yangu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Karibu. Niambie. Vipi, kuna tatizo gani?
Huyu hapa rafiki yangu ana matatizo.
Tatizo gani?
Kuna mtu anamsumbua sana. Yaani anamsumbua kiasi cha kwamba yaani hata akitembea mtaani hana amani.
Yaani huyo mtu gani kwanza? Hebu nifafanulie vizuri mimi nielewe.
MP mwambie.
Kaka, yani mimi hapa nilikuwa nasoma. Hata nilipokuwa nasoma kakaangu aliazimaga hela kwa huyo mkaka anaitwa Kishuma. Alivyoazima zile hela, sasa sisi hapa tukashindwa kuzirudisha kwa wakati. Na hapa tunafanyia mkakati tuzirudishe hizo hela. Lakini yule mkaka ameshagaili, amesema hataki zile hela, anataka anioe. Na mimi siwezi kuolewa kwa sababu mimi bado nimechaguliwa niende shule. Kwa hiyo mimi nataka niende shule. Nilikuwa naomba unisaidie umteke yule mkaka, kama kumuonya tumuonye ili achane na maisha yangu. Mimi niendelee tu kwenda shuleni.
Hebu ngoja kwanza, nataka nirudi kwenye hiyo point. Nimteke, yani mimi nimteke mtu mimi?
Ndiyo kaka, umteke.
Nimteke wewe, umeniona lini nimeshakuwa panya afu wewe? Kaa kimya kwanza. Nimteke kivipi yani? Kwa hiyo nyinyi mmekuja hapa mmeshauriana, mmeniona mimi muuni sana yani mimi mtu wa kuteka watu.
Hapana, nilikuwa tu naomba unisaidie hivyo.
Hamna, mimi siko hivyo sasa kama mnavyofikiria nyinyi yani.
Kunifuatilia.
Aya, toka lini umesikia mimi nateka watu?
Kaka, sio lazima umteke. Wewe unaenda tu pale unamtafuta, unamuelekeza hata kama
Kwani huyu si ana kakake huyu?
sasa wewe hapo kaka ndio unaonekana unaiweza hiyo kazi kaka. Yaani
Kwani huyu kakake haiwezi?
Hapana, nilikuwa tu naomba unisaidie hivyo.
Hamna, mimi siko hivyo sasa kama mnavyofikiria nyinyi yani. Yaani mimi nikamteke mtu kwanza, huyo mtu hawezi akakuletea zile kama hizo. Kama hela mmeipata simrudishie hela yake. Swala la kuoa limetoka wapi? Wewe si kakako yupo, wewe kakako yule nani?
Anakataa yule mkaka, anataka anioe.
Na siwezi kulifanya hilo jambo lenu. Serikali si ipo mama? Mwenyekiti si yupo? Mtendaji si yupo? Kwa nini msimshtaki huyo jamaa? Wewe si unasoma? Si kuna sheria zake kabisa. Sasa kwa nini unanifuata mimi nikamteke mtu? Nikikamatwa mimi nani atakuja kunitoa? Wewe utakuja kunitoa Zoa?
sasa wewe kaka hapo sasa kigumu kiko wapi? Wewe si unamfuata tu yule mkaka, sisi tuna
Afu wewe na wewe Zoa, wewe Zoa badala zako usiniletee.